Ndugu zangu, kwa sababu ya hali ya hewa, naomba nianze kwa kusema kwamba mkurugenzi alisema mifuko 50, tukasema hapana, akaongeza zikawa 100, nasema hapana. Sasa mwenyekiti wa halmashauri anaagiza ziongezeke 100 zingine, zitakuja simenti mifuko 200 za halmashauri. Alafu kama Ng'ong'a ninatoa mchango wa shilingi milioni 5.
Oh.
Support zoezi hili. Kwa hiyo nimekusupport kwa milioni 5.
Milioni 5 hizo ya unene. Uye kwa sukuye. Aido mi ide tere gosa. Idwa tero liko, riko. Wakina mama riko liko wapi?
Achi.
Ikiwa hapa nilimtumia rafiki yangu moja, ni kijana wangu wa kisiasa, mbunge wa Itilima, ametuchangia shilingi milioni 1. Nikiwa hapa rafiki yangu na kijana wangu pia wa kisiasa, mbunge wa Magu, naye ametuchangia shilingi milioni 1. Waturi oye! Na mimi mwenyewe nimetembea hapa, sijui, ngoja niangalie, kuna milioni 1, naendelea kujisachi,
Ulete.
kuna milioni 1 nyingine.
Pokea tu, pokea, pokea. DJ.
Waturi mtie uye kwa sokuye uye kwa sokuye Oluwero osiepna be oorona message 500,000 obiro olo e pesa ginene e namba mar mwalimu mkuu.
Anti. Aiye. Aiye.
Yule pale anakuja.
Atatuma kwenye nani. Kwa hiyo jumla itakuwa milioni 5 na laki Oluwero 500,000. Hizo milioni 2 nafikiri baada ya kama dakika 5 hivi zitakuwa zimeingia kwenye namba nitakayopewa. Kwa hiyo hiyo ni kama cash, sio ahadi. Ndugu zangu, tulikuja kushirikiana kumsaidia mwenyekiti wa halmashauri. Mimi amenitoa mbali, nilikuwa mbali kweli, anajua yeye mwenyewe, lakini kwa urafiki tulionayo na yeye ilibidi niwashe gari ni. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vijana mimi nyeita namuita kama kijana wangu maana. Haya, meza kuu naomba mjeni sasa mbele, wale waliobaki wote.
DJ mziki wa.
Shati mje sasa mtuunge mkono.
Pia naomba nimpongeze sana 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 kaka yangu mwenyekiti wa halmashauri hii Mr. Ng'ong'a kwa kuliona hili na kutambua umuhimu wa watoto wa kike. Tumpigie makofi na vigelegele, kwa sababu ametugusa sisi wakina mama, amegusa mabinti zetu. Tumesikia historia ilivyosoma na jinsi gani asilimia kubwa ya watoto wa kike wanakuwa wanapoteza masomo, ambayo inapelekea sababu kubwa ni kuwa mbali na shule, lakini ameamua kuliona hili kwenye kata yake na akasema ni lazima nipambane kuhakikisha watoto wa kike wanapata bweni. Vigelegele kwake. Ng'ong'a oye! Ng'ong'a safi! Mimi nilipopata mwaliko wake na akaniambia kwamba nia yake na madhumuni yake ni kuhakikisha tunapata bweni, na mimi kama mbunge wa viti maalum ninayetokana na wanawake nikaona amenigusa na nikasema lazima nihakikishe nafika, niwe mbali niwe karibu, kwa hekima na busara za Mwenyezi Mungu nihudhurie hii harambee. Ndugu zangu wananchi wa kata hii, lakini na Warorya, nyinyi mmebarikiwa kuwa na viongozi wazuri sana, viongozi wanaojitoa, viongozi wenye nia njema kwenu. Naomba muendelee kuwaunga mkono kuhakikisha maendeleo ya Rorya yanaendelea kuongezeka. Rorya oye! Mama Samia oye! Lakini kwa kuwa mimi pia ni mbunge mwakilishi wenu wa mkoa, Naomba nilete salamu nyingi za kimkoa. Mkoa wetu uko salama, tunaendelea kushirikiana kama mnavyotuona kuhakikisha maendeleo ndani ya mkoa na wilaya ya Rorya yanasonga mbele. Mnaowaona hapa ni viongozi mahiri mashuhuri ambao wanapenda sana mkoa wa Mara, hasa wilaya ya Rorya. Sasa ninaomba niende nikatoe mimi zawadi yangu ambayo ni harambee, nimuunge mkono mgeni wetu rasmi, mgeni mashuhuri, jembe sana, baba yangu, shemeji yangu, kaka yangu Lameck Airo, nimuunge kwa mifuko 50 ya simenti. Na hii sio ahadi, mimi natoa pesa hapa taslimu ili kusudi hiyo mifuko ya simenti iende ikanunuliwe, bweni la wasichana liende likakamilike. Kina mama oye! Mama Samia oye!
Oye!
Lakini mimi sikuja peke yangu, nimekuja na mume wangu, naomba aniunge kwenye hiyo nilichokitoa basi ili kusudi tuweze kukabidhi kwa mgeni wetu rasmi. Karibu sana baba.
Shemeji toa.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mara William Matayo, naomba nimuunge Mheshimiwa mbunge viti maalum mkoa wa Mara Gati Zefania Chomete nusu hapo sasa na kuunga kwa shilingi 500,000 keshi.
Asante sana. Baba Matayo oye.
Kwa kweli alivyosema Mheshimiwa mbunge, mimi ninahamasisha sana watu wa Rorya Imara, na nadhani hii sasa itakuwa ni kwamba toka mwezi ile Rorya Imara na miezi 6 tumechangia karibu milioni 17 zimerudi kwa jamii. Sasa naomba nisichoshe watu. Sasa hivi tutapiga break mpaka mwaka kesho. Mtu yeyote asilete hoja tena Rorya Imara mpaka mwaka kesho. Nimehamasisha sana, watu wamejitahidi. Naomba niseme Mheshimiwa mbunge, nimetoa sana. Naomba sasa nitoe 800,000 cash. Sitaki deni.
Oye Achele oye.
Tumalizane na watu Buturi salama, wasije wakanirai.
Hata makofi hauna wakina mama. Asante.
Harambee oye!
Mwenyekiti wa halmashauri sasa anataka kuongea kama
Mheshimiwa, hiyo ni milioni 1.
ndio. Ndio.
Lakini sasa nimeona wengine wamepewa zawadi unajua ni msanii ameimba lakini hajapewa hela. Ngoja apige muziki na yeye nimshike mkono afu nasimama apewe mwingine.
Sawa.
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 Kama nilivyojitambulisha mwanzoni kwamba tumetokea chuo cha sayansi za afya Shirati, ambapo ni marafiki wa Mheshimiwa Ong'ong'a. Kwa hiyo sisi kama chuo tumechangia shilingi 200,000. Asanteni sana.
Asante, amina sana.
Jina naitwa ndugu Jackson Ododa, kwa jina maarufu anaitwa Professor Ododa. Nimefika hapa mbele yenu, hapa ndipo alipozaliwa mama, kijiji hiki, kitongoji hiki. Mimi namsapoti Mheshimiwa Lameck Airo kwa shilingi 40,000, ila ni hadi tarehe 30 mnazipokea. Lakini yupo Engineer Odemba Ododa alisema kwamba hizo 40 siwezi nikawakilisha, analeta laki, zinakuwa 140,000, tarehe 30 mnazipokea.
Amina. Amina Ododa.
Engineer Ododa ni familia ya mzee Ododa.
Kwa kuwa nilipata mwaliko kutoka kwa mwenyekiti wangu ambaye ni diwani wa kata hii ya Rabwa. Pamoja na hayo, tunakuunga kama mgeni rasmi kwenye changizo hii. Tumechanga kwenye Rorya Imara, lakini kwa sasa nitatoa shilingi 100,000.
Oye. Akatupiga 100,000 tena. Mwingine?
Harambee safi.
Katibu wa chama kubwa.
Asante. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi ni katibu wa wilaya. Ina maana namiliki wanawake wote wilaya nzima.
Kwa mimi nitamsapoti, naomba mnipe beseni halina kitu. Nitamsapoti Mheshimiwa mbunge mstaafu ambaye ni mgeni rasmi siku ya leo kwa shilingi 200,000 cash, sio ahadi.
Ndugu mgeni rasmi, rafiki yangu na kaka yangu na Kairo, mwenyekiti mstaafu, rafiki yangu Ochele, mwenyekiti wa halmashauri yetu ndugu Ngonga, nami nakiri nimepata mwaliko wa hafla hii, lakini pia baadhi ya viongozi wetu wa chama nao wamepata mwaliko, lakini kwa sababu mbalimbali hakuweza kushiriki, na mimi nimeona nije nifike, maana ndio mwenye chama mwenyewe. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mwanarorya sasa. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mtumishi wa chama kusapoti harambee hii ya mwenyekiti wangu wa halmashauri na mjumbe wa kamati ya siasa. Na mimi napewa mshahara kwenye chama hiki na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na mimi natoa mshahara wangu kwa ajili ya kuchangia mifuko 10 baada ya tarehe 25.
Asante sana katibu. Amina. Anayefuata.
Nitambue kwamba kuna ndugu yetu Salmon Odunga, yeye ameahidi kutoa milioni 5 na ametoa milioni 2 tayari cash ametuma, na kuna baadhi ya madiwani akiwemo Kitembe pamoja na Nyambaki wametuma mifuko, wametuma shilingi 100,000, jumla ya mifuko 5 kama sehemu yao. Kwa pia na baadhi wengine ambao hawakuweza kufika wametoa michango yao. Nashukuruni sana kwa nafasi hii, kwa ujio wenu. Natambua kabisa kwamba historia ya sekondari kama alivyosema Misochele na Komre na Kairo, ukiona maendeleo mengi yaliyofanyika katika shule nyingi utakuta mkono wa Kairo na mkono wa Ochele. Kwa ni watu wanaojitolea, ukienda popote, hata hapa tulipo. Kwa sasa hivi anakuja namba 3 yao ambaye ni Ng'ong'a. Ukiingia sehemu unakuta Ng'ong'a yumo shule. Kwa tuko tayari